Watu wasiofahamika wamevamia makazi ya kikongwe mwenye umri wa miaka 95 aliyejulikana kwa jina la Mwansiti Ali maarufu Bi Karuchi anayeishi barabara ya 16, wakimtaka bibi huyo aondoke kwenye nyumba yake kwa madai ya kuwa wamenunua nyumba hiyo. Tupate taarifa zaidi na Betha Mwambela.
Ni tukio la kustaajabisha lililowakusanya wakazi wa jiji la Tanga waishio barabara ya 16 na maeneo jirani baada ya kikongwe aliyejulikana kwa jina la Mwansiti Ali maarufu kama Bi Karuchi aliyejikuta katika wakati mgumu mara baada ya kutupiwa vyombo vyake nje na watu ambao hawakufahamika mara moja, wakidai kwamba aondoke kwenye nyumba hiyo. Kufuatia hali hiyo, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Tanga Adam Malima amefika nyumbani hapo na kisha akatoa agizo.
Watu waliokuja kufanya jambo hili, mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi, hawezi kufanya jambo la hatari namna hii kama mimi sijaambiwa. Mimi sijaambiwa. Mkuu wa wilaya anakataa, hajaambiwa. RPC anasema hajui. Hasa hawa walikuja kufanya kwa kibali cha nani? Kwa kwanza namtafuta huyo ambaye anadai alinunua hii nyumba, kwa sababu aliyenunua hii nyumba baba yake alinunua, baba yake kafa. Aliyemuuzia anaitwa Bwana Mtumwa kafa. Hakimu aliyeamua kafa. Na basi watu wote wamekufa. Sasa huyu bwana akajipatia wapi hii ya kuja kumtu basi hata. Lakini huyu anayefanya mambo yote haya nimeambiwa yuko chumba geni. Hasa huu binadamu gani? Haiwezekani. Sikiliza Bi Karuchi, wewe kaa hapa. We tulia. Huyo bwana anayekuja kukutoa wewe mwambie apitie kwangu.
Awali mwakilishi wa wananchi wa jiji la Tanga Ummy Mwalimu akatoa ombi kwa mkuu wa mkoa.
Sisi suala hili tunalileta kwako, tunaomba uingilie kati, serikali itende haki. Bibi huyu tunamuita Bibi Karuchi abaki kwenye nyumba yake, maisha yake yote unamtoa hapa barabara 16 unampeleka wapi?
Kisha nikazungumza na Bi Mwansiti Ali.
Nimekulia hapa wanangu, nimewazaa hapa mpaka nimepata wajukuu wangu nao pia wamezaa. Mkuu wa mkoa namwambia nisaidie.
Lakini ni ipi kauli ya jirani wa Bi Mwansiti pamoja na mjukuu wake kuhusu uhalali wa umiliki wa nyumba hiyo?
Amekaa hapa kwenye nyumba toka ujana wake, kabla hajazaa mpaka akazaa mtoto wake, wakazaliwa watoto, wakazaliwa wajukuu, vikazaliwa vitukuu.
Ni ushahidi kwamba hii ni nyumba yetu kule ardhi ambako ni land. Makaratasi ya kuja kulipiwa kiwanja huwa analetwa kwetu.
Nyumba hii imejengwa mwaka 1950. Mpaka sasa tunavyozungumza nawe mtazamaji, kuna watu 17 ambao wanaishi mahali hapa. Wanakula, wanakunywa wakiwa katika eneo hili. Betha Mwambela, TBC, Tanga.
Asante sana Betha Mwambela kwa taarifa hiyo ya nyumba hiyo, watu wataka kuleta mambo yao kwa Bi Karuchi hapo.